Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika wasaa huu wa mfululizo wa Gumzo la Mateso ya Kimya Kimya ambalo tumekuwa nalo hapa na Sheikh Issa Ponda, Sheikh Ponda Issa Ponda kutoka nchini Tanzania, ambaye kwa takribani vipindi vitano vilivyopita amekuwa akichambua athari za sheria ya ugaidi nchini Tanzania kwa jamii kubwa ya watu. Mwanzo ilikuwa ni kwa jamii ya Waislamu peke yake, lakini sasa athari imetapakaa kila pahala, na Sheikh Ponda amekuwa akitushambulia yanayojiri, yanayotokea katika sheria hii, na pia kipindi kilichopita alianza vipindi vile nyuma alianza kuchambua kipengele kwa kipengele cha sheria hii. Lakini Sheikh Ponda, leo tulikusudia kwa hakika kuendelea na kuchambua sheria yenyewe, hasa kuzungumzia kuhusu mkono wa Marekani, ubeberu wa Marekani katika sheria hii. Lakini pametokea tukio ambalo nadhani kwamba hatuwezi kuliacha likapita bure bure, kwa sababu kwa ujumla wake na kwa upana wake linazungumzia haya ambayo tunazungumzia hapa, mkutano wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS ambao ulifanyika siku ya Jumamosi ya jana, leo tarehe Jumapili hapa, na yakazungumzwa mengi ambayo yanahusiana na hiki hapa tunakizungumza hapa. Kwa hivyo Sheikh Ponda, nitakuomba radhi kwamba badala ya kuingia katika kuzungumzia ubeberu wa Marekani katika sheria ya ugaidi nchini Tanzania, naomba hii tuweke kiporo kwa wiki ijayo, lakini wiki hii nipatie recap, nipatie uchambuzi wako, kwa sababu ulikuwa katika waalikwa na walihudhuria mkutano ule, wa yaliyojiri katika mkutano ule na vipi, kwa namna gani mada ambayo tunaizungumzia mimi na wewe daima hapa tangu tumeanza vipindi vyetu, mateso ya kimya kimya, ilishamiri kwenye mkutano huu.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotupa ikiwa ni pamoja na kutupa afya na fikra na uwezo wa kuendelea kuwepo na kuweza kufanya haya ambayo tunayofanya.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nikushukuru pia Brother Hassan na nikubali mapendekezo yako ya mabadiliko ya ule mtiririko tukwenda nao, ambapo tulikuwa tumefika mahala tunafanya uchambuzi wa sheria ile, vifungu vyake hatua kwa hatua, lakini ukazungumzia kwamba ni vyema leo tufanye uchambuzi wa tukio la jana, na mimi nakubaliana na wewe, na mimi ni mmojawapo katika washiriki wa tukio la jana. Kwa hivyo nafikiri moja kwa moja tufanye hivyo ambavyo tunaona kwamba ni vizuri tukafanya. Kwa kweli mkutano wa jana ulikuwa ni mkutano mkubwa kwa sababu TLS ni chama kikubwa cha mawakili, ni chama ambacho ndio kinashauri serikali katika masuala mbalimbali, hata katika uteuzi wa majaji wa serikali. Chama hiki kinaishauri serikali. Kwa hivyo wameandaa mkutano wa jana na wamealika watu wa kaliba mbalimbali, walikuwepo majaji, walikuwepo mawakili, wakiwemo mawakili wa serikali, walikuwepo watu wa vyama vya siasa, walikuwepo viongozi wa dini na hata watu wa mashirika ya haki duniani, haki za binadamu, lakini pia walikuwepo viongozi wa kijamii na miongoni mwa viongozi wa kijamii ni viongozi wa kidini kama sisi. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano ambao ni mkubwa kwa kweli, na niende moja kwa moja kwamba katika hiyo dhana yetu ya kujadili kufanya uchambuzi, mimi niseme kwamba naweza ukaujadili mkutano katika mada kama nne hivi.
Mm-hmm.
Na hizo mada sivyo zilivyokuwa katika mtiririko ule wa ile ratiba ya mkutano, lakini mimi nazipanga kulingana na maudhui. Kwa hivyo hii ni ratiba ambayo inatokana na maudhui ambayo mimi nimezingatia katika mkutano. Kwa hivyo nilikuwa napenda wasikilizaji wazingatie hilo, na hata wazungumzaji nao nitakuwa nimewapanga kulingana na hii ratiba yangu mimi ya maudhui. Kwa hivyo napenda na hilo pia wazungumzaji au wasikilizaji wazingatie hilo.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mada na mkutano ulikuwa na mada nne. Mada ya kwanza ilikuwa ni hali ya usalama wa raia. Na mada ya pili ilikuwa ni kuhusu tamko la serikali katika swala hili, na mada ya tatu ilikuwa ni juhudi za serikali katika swala hili zikoje, na mada ya nne ilikuwa ni njia za kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili. Kwa hivyo hizi ndio mada nne ambazo ningependa tuzitumie kuzifanyia uchambuzi Ambazo nimezitohoa kulingana na maudhui ya ule mkutano jinsi ulivyokuwa.
Mm-hmm. Tayib.
Sasa
Kabla ya yote, labda kabla hujaanza kuchambua kipengele kimoja kati ya mada hizi nne ambazo ni ufahamu wako wa kile ambacho kimezungumzwa jana katika mkutano huu, ningependa kujua, ulisema kwamba kutakuwa na tamko la serikali tu kwa ufupi, kabla hujaingia kwenye tamko lenyewe. Kwa hivyo serikali unakusudia kwamba ilituma wawakilishi wake kwenye mkutano huu?
Hapakuwa, sio kwamba kulikuwa na tamko la serikali, lakini watu walijadili kuhusiana na tamko ambalo limewahi kutolewa na serikali.
Ah, asante.
Ya.
Asante.
Ingawa serikali ilituma wawakilishi wa namna mbili. Kulikuwa kuna wakili wa serikali, lakini pia alikuja msemaji wa jeshi la polisi ambaye pia ni sio msemaji wa jeshi la polisi, lakini ni kiongozi katika viongozi wa jeshi la polisi ambaye ni kamanda wa zone ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro.
Ah, okay.
Yeye alizungumza pale kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hivyo serikali ilikuwa na mwakilishi wa namna kama hiyo.
Na nikumbushe hapa kwamba ulipozungumza kipindi hiki kwa mara ya mwanzo katika mfululizo ulisema kwamba mkoa ambao unaongoza kwa watu kutoweka ni mkoa wa Dar es Salaam.
Mikoa ya Pwani hasa.
Mikoa ya Pwani, okay, mikoa ya Pwani.
Mikoa ya Pwani. Yeah.
Ikiwemo Dar es Salaam. Asante. Twende mbele Sheikh, twende mbele katika kuangalia maudhui ambayo nadhani kwamba ndio yaliyozungumzwa.
Sasa tukianza na mada hii ya usalama wa raia, mzungumzaji wa kwanza kwa mujibu wa hii ratiba niliyoitohoa alikuwa ni rais wa chama cha TLS, Mheshimiwa Mwabukusi. Yeye alikiri juu ya uwepo wa utekaji wa raia na alionyesha kwamba ni jambo ambalo limeleta mtikisiko mkubwa sana katika taifa letu, kiasi kwamba ndo moja katika mambo ambayo yamesukuma baada ya kuingia kwenye urais akaona kwamba yani mkutano mkubwa wa kwanza yani huo ni huu kwa ajili ya kuzungumzia swala la hali ya utekaji na mauaji yanayoendelea Tanzania. Kwa hivyo hii ilizungumzwa, iligusiwa na rais wa chama cha TLS, Mheshimiwa Mwabukusi. Lakini mzungumzaji wa pili alikuwa ni mwathirika. Aliletwa mwathirika pale mama Kondo, mama nimesahau kidogo, lakini aliletwa mmoja katika wazazi, yeye pamoja na mumewe ambao walikuja kuzungumza jinsi ambavyo mtoto wao alivyotekwa mwaka 2022 na mpaka sasa bado haonekani, hajulikani alipo. Lakini alitekwa kwa mujibu wa maelezo ambayo alikuwa wamezungumza pale kwamba inaelekea kwamba alitekwa na vyombo vya dola na juhudi mbalimbali zimefanyika za kumtafuta, lakini hajapatikana mpaka leo. Mzungumzaji wa tatu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha siasa cha ACT Wazalendo, bwana Mheshimiwa Ishaka Rashidi Mchinjita. Huyu alitoa uchambuzi mkubwa juu ya swala hili la utekaji. Alionyesha kwamba wao wamekuwa na muda mrefu sasa hivi wakifanya harakati zao za kisiasa za kukijenga chama, na wamekuwa wakizunguka katika mikoa yote ya Tanzania. Tathmini yake anasema kwamba hakuna eneo la Tanzania ambalo wamefika wakakuta kwamba eneo hilo halina mtu aliyotekwa. Yaani katika level zote za nchi nzima hii, kila mahali ambapo walipokwenda katika juhudi zao hizo za kukijenga chama chao, walipokwenda walikuta taarifa hizi kule. Lakini akaeleza na hali inayoendelea kule. Ameonyesha kwamba watu wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakiwatisha watu wa vyama vingine vya upinzani endapo kwamba wakiwatisha raia kwamba endapo wataonekana kwamba wanasapoti chama cha upinzani na ikawa wanakikataa Chama cha Mapinduzi, basi wajiandae kutekwa. Na akazinasibisha hizi kauli na kauli ambazo zimetolewa na viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi, kama ilitolewa na yule kiongozi wa Umoja Vijana ambaye alisema, aliwaambia polisi kwamba mtakapoona kwamba watu hawa wamepotea, basi msipate tabu ya kuwatafuta, akiwa na maana kwamba wamefanya. Kwa hivyo aliwaonyesha zile kauli za hawa viongozi wa juu na yale ambayo wamekuta katika sehemu mbalimbali walipokuwa wanafanya ziara hizo za kivyama. Kwa hivyo alifanya uchambuzi huu makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, na ameufahamisha mkutano ile hali ambayo iliyopo nchini katika swala hili la utekaji, na vile vile kuonyesha mahusiano yaliyopo baina ya chama tawala na hii hali ambayo inaendelea.
Kidogo nataka niruhusu nichomekee kidogo hapo wanavyosema vijana siku hizi kuchomekea katika kauli kama hii. Nakumbuka baina ya mwaka 2010 na 2015 Zanzibar, au tuseme no, kinyume chake, baina ya 2013 mpaka 2020 Zanzibar na kutokea mimi, miongoni mwa kauli ambazo viongozi wa serikali kutokea Chama cha Mapinduzi walikuwa wakizitumia kuwatisha watu ilikuwa ni kuwatishia kesi ya Uamsho. Kwambia, kuwakumbusha kwamba walikuwepo hapo Uamsho wakifanya zogo kama hili, saizi wako hapa wanyelia ndoni, watu ambao waliwakamata kwa dhuluma kama tunavyojua sote, wakawapeleka bara jela au tuseme wakawekwa ndani kwa sheria, kwa hiyo tunazungumza sheria ya ugaidi hapa, na wakakaa zaidi ya miaka 7 ndani, na baadaye wametolewa wakiwa mmewapigania nyinyi, wakatoka wakiwa hawana hatia yoyote ile. Na Michael, kwa hivyo kauli unaosema kwamba kitu kimoja ambacho CCM haiwezi kujitenga nacho katika hili ni kwamba imekuwa ikitumia giza hili na imekuwa ikitumia giza hili ili kuwatisha watu, kwa sababu kuna kauli za wazi za viongozi wakubwa. Mimi nakumbuka Haji Omar Kheri ambaye ni mshauri wa Rais Samia, alikuwa waziri wa vikosi kwa Zanzibar, alikuwa anakuwa Utumbatu akasema akatoa kauli hiyo kwa kuwatisha watu, na akasema tuwafanyie kama tunawafanyia wao wanaofanya uamsho huko jela, watu uamsho wanadhalilishwa mpaka kingono. Siku hizo ilikuwa kwa kuwatisha jambo hilo. Na Balozi Seif Ali alikuwa ni waziri, kiwa alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, alitoa kauli hiyo pia kwenye kiriri cha majukwaa. Kwa hivyo ni kile kitu ambacho Sheikh Ponda, hii kauli aliyosema Mchinjita ina uzito wake mkubwa, ni kwamba bahati mbaya sana CCM inawekeza, viongozi wake wanawekeza kwenye kitu hiki, na ndiyo bahati mbaya kwamba wanaonyeshwa vidole, na kwa sababu hawawajibishwi wala hawaulizwi kitu hata baada ya kuyasema yote hayo.
Na ni kweli kabisa kwamba yani ni vigumu Chama cha Mapinduzi kujiondoa na swala hili la utekaji. Kama unavyosema kwamba hili ni jambo zito sana, kwa sababu jambo linagusa uhai wa watu.
Naam.
Maanake watu wanatekwa alafu wanapotea, lakini sio wanatekwa wanapotea tu. Kuna wakati watu wale waliotekwa wanaokotwa wakiwa maiti, wamefungwa kwenye viroba, wameuawa. Inapotokea yani mtu kiongozi wa chama akajinasibisha, akakinasibisha chama chake na utekaji kama huu, kama ni kweli kwamba chama hakihusiki, hatua dhidi ya yule mtu zingekuwa kubwa sana. Yani zingeonekana ni hatua zile kweli kwamba chama kiko serious, ili jambo ni zito na kwamba hakihusiki. Lakini huoni hiyo seriousness.
Naam.
Kwamba kiongozi wa chama anatamka kwamba wao ndio wanahusika na haya mambo, lakini yani wale viongozi wa juu wakizungumza wanazungumza kama jambo tu by the way, yani kama jambo fulani vile la kujitoa tu kwamba sijui hivi hivi, lakini hatua stahiki hawezi kuondoka sababu wanahisi kwamba yule alichokizungumza ni kama ametoa siri tu, lakini ndio uhalisia wenyewe. Kwa hivyo ni kosa dogo la kutoa siri.
Au pengine amewatengenezea vipi? Amesaidia kuwajengea hofu wananchi, amesaidia kujenga hofu kwa wapinzani wao. Kwa hivyo wapinzani wao sasa samahani, wapinzani wao sasa hawatojitokeza kuwapinga tena, kwa sababu wanaogopa kupinga atampata aliyompata mwingine. Kwa hivyo pengine wamewekeza kwa sababu wanaamini kwamba ndani yake wanajenga msingi wa hofu, na hofu ni kitu na woga ni kitu kizuri kwa watawala, ni kitu kizuri kwa watu ambao wanaamini kwamba wanapaswa kuwepo madarakani muda wote na kwa hali yote itakayokuwa ile. Kwa hiyo ndio maana na kisia tu, ndio maana pengine ikawa hawajibishwi au hawachukuliwi hatua zinazostahiki kwa sababu wanawasaidia.
Hiyo ajenda hofu ipo sana, wametumia sana, kwa sababu nakumbuka kwenye chaguzi za nyuma kabisa kidogo, baadhi ya chaguzi za nyuma walikuwa wakati wa kampeni wanakwenda, yani wao wa viongozi wa CCM walikuwa wanakwenda vijijini na television. Na lakini wakati wanalindwa na polisi, wanakwenda kuonyesha, wanaonyesha vita vya Rwanda.
Wanaonyesha jinsi ambavyo wale watu wa Rwanda wanavyopigana mapanga, wanavyouawa, alafu mwisho kabisa wanaambiwa kwamba mkichagua vyama vya upinzani basi yatakayotokea ni haya. Kwa hivyo ile ajenda ya kutia hofu wao wanaitumia sana katika kuendelea kutawala. Kwa hivyo hata hiyo kweli waliposimama wakasema si ndio tunawateka, ni sehemu kweli inaashiria kwamba wanaitumia kama sehemu ya ajenda yao kuingiza hofu kwa wanajamii. Wao wanaingiza hofu kwenye jamii. Wakati wa uchaguzi wanaweza kapeleka vikosi vikubwa, watu wamebeba mabomu, wamebeba maderaya kwenye uchaguzi ili kuhakikisha kwamba watu na nani wanaingia kwenye hofu. Mimi nimeshuhudia ile hali ya uchaguzi wa Zanzibar unavyofanyika.
Naam.
Huwezi ukaamini kwamba ni uchaguzi, unaweza ukaamini kwamba kuna vita vinavyotokea pale. Siku moja siku moja niongeze kitu katika dhana ya hofu au hali ya uchaguzi inavyokuwa.
Mimi kila siku endelea. Endelea.
Siku moja nilikuwa niko Zanzibar, nikawa nataka kuwahi boti, nikachukua daladala nani boda boda. Sasa nilipokuwa tunakuja, tulipofika pale karibuni na bandarini, nikakuta kuna ujenzi unaendelea pale, lakini kuna maji mengi yanavutwa kutoka chini yanakwenda pembeni. Nikamuuliza yule bodaboda, kuna nini hapa? Akasema hapa kuna ujenzi unaendelea na huko chini kuna maji mengi, kwa hivyo wanalazimika kuyatoa haya maji ili ujenzi wa floor, ghorofa ya chini uendelee. Alafu yeye mwenyewe akaongezea akasema, unajua wakati wa uchaguzi vile vifaru vikija kutoka bara vinavyopita hapa, basi ule mtikisiko mpaka kule nyumbani huwa tunasikia. Pointi yangu kwamba imefika mahala mpaka inazoeleka kwamba wakati wa uchaguzi huwa kuna vifaru vinatoka bara vinakuja huko.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa tunazungumzia swala la hofu, ni moja katika vitu ambavyo wamekuwa wakivitumia CCM kupeleka kwa watu ili wananchi waweze kuingia hofu, waweze kuwakubali kwa ile hofu ambayo wamejengewa na nani. Na hilo sio jambo zuri, ni jambo ambalo alistahiki kabisa kwa watu ambao wanataka ridhaa ya wananchi ili waweze kuingia madarakani.
Manake wanageuza wanachosema Waingereza civilian based operation CBO, wanageuza ni military based operation MBO.
Kwa hiyo
Kutoka CBO kwenda MBO. Haya, asante Sheponda, endelea. Nimekukatiza, endelea.
Sawa. Sawa. Sasa mzungumzaji wa nne, tatu, nne. Mzungumzaji wa tano alikuwa ni Dr. Nshala. Yeye alionyesha kwamba hii hali ambayo inaendelea Tanzania ya utekaji ni hali ambayo imeharibu image, imeharibu taswira nzuri ya taifa kwa Watanzania, lakini hata katika mataifa ya kigeni. Akaonyesha kwamba haiwezekani nchi katika wakati tulionao sasa hivi, tumejitawala kwa muda mrefu kabisa, tuwe na mfumo au tuwe na usalama au tuna vyombo vya usalama, alafu tuonyeshe kwamba nchi yetu ina vyombo vya usalama, wakati huo wananchi wanatekwa na hivyo vyombo vya usalama yani vipo vinatamkwa. Anasema kuwa na tafsiri namna hii, kuwa na taifa la namna hii kwamba lina vyombo vya usalama alafu raia hawako salama, hilo jambo ambalo lina halikubaliki, maana yake haliingii kwenye akili wala haliingii, halitafsiriki kitaalamu. Kwa hivyo akaonyesha kuwa na taifa la namna hii, hilo ni jambo la ajabu, ni jambo linalotia aibu na limeharibu ile image ya taifa letu kwa wananchi, lakini hata kwenye mataifa ya kigeni. Kwa hivyo hii alizungumza Dr. Nshala. Lakini mzungumzaji alifuatia wa sita nilikuwa ni mimi. Na mimi nilieleza kwamba mauaji ni makubwa na nikaonyesha kwamba yanaendelea mpaka leo. Nikaonyesha hata mwaka huu tunapozungumza watu wanatekwa. Na mifano ni kama ile ambayo tulizungumza kipindi kilichopita na ile kijana yule wa Zanzibar ambaye amechukuliwa kutoka nyumbani kwao na amechukuliwa kutoka kwenye hoteli ambapo alikuwa amekwenda pale kwa ajili ya mambo ya starehe, kafatwa pale, kafatwa na watu wa usalama wakamchukua, na kwa bahati nzuri alipoingia kwenye gari ya vyombo vya usalama alikuwa pia na mwenzake. Kwa hivyo yalijadiliwa mle ndani baadaye, kwa sababu yule mwenzake walifika njiani wakamshusha baada ya kumtisha. Kwa hivyo yule alikuja kutoa taarifa kwamba wale walikuwa ni watu gani. Wale walikuwa ni askari na walijieleza wazi na walieleza wametumwa na kiongozi gani ambaye ni kiongozi wa serikali, katika viongozi ambao ndio wanahusika na vikosi hivyo vya utekaji. Huyu mtu kapotea katika mazingira kama hayo, na ni hivi karibuni tu kachukuliwa, kapelekwa. Siku inayofuatia mtu huyu kaokotwa Ameuawa, kauawa kinyama, kwa sababu moja katika mambo ambayo Brother Ghassani yanayochafua nchi kama alivyosema Dr. Nshala ni kwamba hao watu sio kwamba wanatekwa na kuuawa tu, lakini wale watu wanatengeneza ile taswira ya hao watekaji kwamba wakoje. Maana yake mtu anaokotwa ameteswa sana, katobolewa macho, kanyongwa shingo, mtu kachomwa moto, kamwagiwa tindikali. Yani unaona kabisa kwamba hawa ni zaidi ya wanyama. Yani wale ile kitendo walichokifanya ni zaidi ya wanyama. Sasa hii taswira ya watekaji jinsi wanavyowafanyia wale watu wananchi kwenye zile maiti zao za familia zao, ile haiwezi kuishia, wanatakiwa waelewe, haiwezi kuishia kwa yule mtu mtekaji, ile inakwenda kwa wale waliomtuma. Wale waliomtuma ndio wanachukua taswira hii ya unyama ambayo inapatikana kutokana na kile kitendo walichokifanya. Kwa hivyo mimi nilipozungumza nilionyesha kwamba utekaji unaendelea na mpaka leo utekaji unaendelea. Nikaonyesha kwamba hofu ni kubwa na hakuna dalili ya hofu kwa wananchi kuondoka isipokuwa hofu inaongezeka, jambo ambalo ni kama tulikuwa tunajenga tunaongeza hoja kwenye ile hoja ya Dr. Nshala kwamba ni aibu kuwa na taifa la namna kama hii. Mtu wa nne, mtu wa sita, mtu wa saba alikuwa ni Dr. Azaveli Lwaitama. Sasa huyu hakuzungumza, alizungumza baadaye, lakini kwenye pointi hii ndio mweka kwenye hii mada ya kwanza, mimi nimemweka kwa sababu ya lile tukio ambalo nililoshuhudia kwake. Dr. Azaveli Lwaitama ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu wa miaka mingi na ni kiongozi ambaye ameshika nafasi nyingi tu hapa nchini za kitaifa na za kimataifa. Wakati yule mama wale wazazi ambao wamepotelewa na yule kijana wao wana present kwa hisia kubwa. Sasa mimi nilishuhudia huyu Profesa Lwaitama, yani akilia machozi yanamtoka. Yani alikuwa amekaa ubavuni kwangu. Yani nikashuhudia kwamba anatokwa na machozi na akachukua kitambaa akawa anafuta. Sasa ile tukio lilikuwa ni message kubwa sana. Yani ilikuwa ni message kubwa sana. Yani ndio kuonyesha ndio hali ya Watanzania jinsi tulivyo tumefikishwa hapa.
Mateso ya machozi, hujui.
Kwamba ni watu ambao sasa tumefika mahala kwamba tunalia katika nchi ambayo tuna serikali. Watu wamefika mahala wanatokwa na machozi na hawajui nani ambaye anaweza kuzuia machozi yao. Hawana dalili nani anaweza kuzuia machozi. Maana yule mama ana present, anaonyesha jinsi ambavyo mwanae alivyotekwa. Alikuwa amesimama pale mbele yeye na mume wake. Wanaonyesha jinsi ambavyo kijana wao ametekwa mchana kweupe, na maelezo yanaonekana kama walioteka wajitambulisha kama ni watu wa dola. Basi hapa jirani yangu Dr. Azaveli Lwaitama alikuwa analia. Kwa mimi niliamua kumweka kwenye mada hii ya kwanza kuonyesha kama ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa. Yale machozi yana thamani kubwa sana.
Naam.
Hayawezi yakapotea. Hayawezi kuwa ni kitu cha kupuuzwa, ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mada ya kwanza ambayo naweza kusema kwamba kwenye maeneo hayo ni kama nimechambua jinsi ilivyokuwa. Mada ya pili ilikuwa ni tamko la serikali katika swala hili, kwamba watu walikuwa wanajaribu kuangalia hivi kuna tamko lolote serikali katika swala hili. Tamko la serikali lilionekana ni lile ambalo limetolewa na rais wakati alipokuwa anafungua hafla ya jeshi la polisi. Tamko lile lilionekana kwamba ni dhaifu sana. Yani halikuwa na ule uzito, halikuwa na mguso wa kibinadamu, lakini pia halikuwa na mguso wa kiserikali. Kinyume chake ilionekana ni tamko ambalo limewafariji watekaji na limewapuuza wale watu ambao wanaotekwa. Huu ndio uchambuzi ambao uliofanywa na kikao kile kikubwa. Kikao kimehusisha majaji, viongozi wa kijamii, kimehusisha wanasheria na ni kiko chini ya chombo kikubwa cha wanasheria Tanzania TLS. Lakini uchambuzi uliofanyika pale uliokuwa na ile kauli ya rais ilikuwa kwa kiasi kikubwa kabisa imeonyesha kwamba imewatetea tu jeshi la polisi na haikuwa na mguso wa lile tukio lenyewe kwamba watu wanatekwa, watu wanauawa, haukuonekana ule ukali unaugusa, unaujali hilo swala la raia kutekwa, bali ilionekana ni swala la kutetea serikali na kuonyesha serikali ina uwezo mkubwa kiasi kwamba inaweza kufanya upelelezi kwa mifano ambayo iliyotolewa kwenye vikao vya siri. Kwa hivyo ikaonekana kwamba serikali ina uwezo mkubwa wa kupeleleza, maana kuna ilionyeshwa pale kwamba serikali imeweza kufuatilizia baadhi ya vikao vya siri vya chama kimoja, walikuwa wanakaa na serikali ikaweza kujua nini walichokuwa wanazungumza, lakini serikali hiyo haikuweza kugundua, haiwezi kugundua, yani haiwezi kutumia utaalamu walionao huo wa kufuatilia vikao vya siri vya chama kimoja, ikatumia utaalamu huo kugundua hawa watekaji wanakaa wapi, wanafanyaje kazi hizi, wanafanyaje, yani huko haina uwezo, lakini uwezo wa huku ilikuwa nao. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kauli ambayo tamko la serikali ambalo halikukidhi uzito wa jambo ambalo linaendelea katika taifa letu. Jambo ni kubwa sana, kauli ya serikali ilikuwa ni dhaifu. Lakini juhudi za serikali katika swala hili
Kabla hatujaingia hapo, kabla hatujaingia kwenye juhudi za serikali, angalau kitu kimoja Sheikh Ponda hukioni kwamba kinaonesha wanavyosema Waingereza positivity, yani uchanya kidogo, hali ya uchanya kidogo, kwamba nchi ipo katika giza totoro la utekaji na upoteshwaji, wanakupotezwa kwa nguvu, mauaji ambayo yanaripotiwa mara kwa mara. Halafu nyinyi wanaharakati, chama cha mawakili cha Tanganyika TLS kinaweza kufanya mkutano mkubwa kama wakaita watu wengi wakiwemo wawakilishi wa serikali, wakayazungumzia haya wazi wazi peupe. Mimi nahisi, sijui, mimi nahisi kama pana positivity fulani hivi kwamba, au pengine si positivity, ni kulemewa. Na kwa sababu positivity nakusudia kusema kwamba pana aina fulani, maana ninapopiga picha watu hawawezi kufananisha ubaya kwa ubaya, au sio? Wanataka kufanya ubaya, walinganishe ubaya na kwa wema. Lakini napiga picha ya kipindi mkutano kama huu TLS ingeweza kuitisha wakati wa Magufuli.
Mkutano kama huo unajua jinsi ilivyokaa.
Naam.
Inawezekana majibu yakawa ni kweli kabisa kwamba pengine usingewezekana. Katika hiyo hali kwamba isingewezekana mkutano huu kuitishwa wakati wa Magufuli, bado haiondoi ule uhalisia kwa kwamba hilo ni tatizo na kwamba ilitakiwa mkutano huo ufanyike. Sasa ikitokea fursa mkaufanya, mnakuwa mmefanya vizuri, na kama mngekuwa hamkuufanya wakati wa Magufuli itakuwa ni kasoro. Kasoro itakuwa ni hiyo kwamba hamkufanya, lakini sio kwamba ni jambo ambalo linapungua umuhimu wake. Umuhimu wake unabaki ni ule ule. Nyie mtalaumiwa kwa eneo fulani, mnaweza kulaumiwa kwa nini mkufanya, si ndio? Na pengine huwezi kujua, labda pengine sasa hivi kuna mabadiliko ya uongozi yalivyo, yangeweza kupelekea kwamba jambo hili likafanyika katika sura kama hiyo.
Ama nilivyokusudia mimi hasa si kuhusu udhaifu upande wa TLS na nyinyi wanaharakati wengine, si kuhusu udhaifu wenu, nakusudia kuhusu aina fulani ya utawala ambao serikali inautumia katika zama hizi mbili. Maana inakusudia utawala wa Rais Magufuli, sifikiri kama ingeliwaruhusu TLS wakusanyike halafu iwaambie kwamba nyinyi mna ijadili mauaji na utekaji ambao bila shaka ulikuwepo na ulikuwepo mkubwa, bila shaka haukuwa mdogo, na ndio mara ya mwanzo ulianza kuvuma kwa zaidi katika serikali katika jumla ya miaka ya tangu Tanzania imekuwa Tanzania, na baadaye umeendelea kipindi hiki. Lakini angalau mara hii tunaona kwamba pamoja na kwamba serikali ndio ambao wanaonyeshwa kidole kwamba nyinyi ndio watekaji, nyinyi ndio wauaji, ndio ambao mnapoteza watu, bado manake unafika mkutano katikati ya kitovu cha jiji la kibiashara Dar es Salaam, na haya yanazungumzwa kwa uwazi na kwa ufasaha. Ama unaonaje?
Hiyo ni kweli, ni kweli kimtazamo na kwa jinsi tulivyoangalia zile siasa zinavyokwenda katika kipindi kile cha awamu ya tano, ilikuwa matarajio ni madogo sana ya kuweza kufanya kuruhusiwa. Hiyo ni hali ambayo haina mashaka kabisa kwamba hapakuwa na fursa kama hizo zinazotokea. Ndio narudi pale kwamba kama kuna watu ambao hawakutumia, walishindwa kufanya katika kipindi kile, basi itakuwa ni kasoro ya kwa nini hawakuweza kufanya, kwa sababu ni vyema pia wangefanya alafu wakazuiliwa. Yaani ingekuwa ni vizuri zaidi kama wangefanya na ikawa hakuzuiliwa, lakini bado tunasema kwamba kufanya kwa wakati huu ni kwamba ni jambo zuri vile kufanya, sababu ni jambo linalohitajika kwa ujumla wake.
Naam. Tusonge mbele.
Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba tukirudi pale kwamba tamko lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa na udhaifu namna hiyo.
Na juhudi za serikali kwa kiasi kikubwa kabisa zilionekana kwamba ni yani hakuna. Lakini katika hili sasa polisi walijibu, wao walitoa maelezo, walionyesha kwamba kumekuwa na juhudi ambazo zinaendelea kufanyika. Juhudi ambazo walizoonyesha, walionyesha kwamba kumekuwa na matukio ambayo wamekuwa wanayafuatilizia. Katika hayo matukio wamefanikiwa kugundua, yani kuwagundua watu ambao walikuwa wametekwa na wakawapata. Katika hao watu waliowapata, wanasema wamegundua sababu mbalimbali, yani sababu za utekaji ambazo walizoziona wao, yani hawakuonyesha kwamba sababu za utekaji ni jeshi ni polisi wala serikali. Walionyesha sababu za utekaji ni za kama za wivu wa kimapenzi au visasi au ni za mambo ya kibiashara au ni watu ambao wao wenyewe pengine wameamua ni wahalifu wako kwenye kikundi, sasa wahalifu wenzao wakakamatwa, sasa hao wengine wakaamua kujiteka wenyewe, yani wakajificha kwa namna hiyo kwamba kule kujificha kwenyewe ikawa sasa wanatafutwa watu wakawa wanasibisha na jeshi la polisi, kumbe wamekimbia.
Kisasi.
Kwa hivyo sababu walizotoa hiyo
Katika misamiati ya usalama inaita to switch off. Mtu ameji switch off.
Yeah. Kwa hivyo walitoa utetezi kuonyesha kwamba serikali imekuwa imefanya juhudi kwa kuonyesha kwamba kuna matukio ambayo polisi wamefanya juhudi na baadaye wakaja kuwagundua kwamba kuna watu wamepotea, lakini kumbe hawakupotea. Kwa hivyo utetezi ulikuwa namna hiyo katika hiyo dhana ya kwamba serikali inalaumiwa kwamba kulikuwa hakuna juhudi zozote zile. Lakini watu walikusudia hapa juhudi, yani kuonyesha ile serikali kama serikali yenyewe, yani jambo hili imelipa uzito kiasi gani, serikali imelishuhudia jambo hili likifanyika kiasi gani. Nirudi kidogo katika ile mada ya kwanza, nilimruka mtu wa tatu. Niliruka mtu wa tatu pale nilipotoka yule kiongozi wa ACT. Alikuwa anafuatia, alikuwa ni kiongozi wa chama cha ni kiongozi wa umoja wa vijana wa Chadema, John Bavisha, katika ile nani mada ya kwanza kabisa. Huyu alizungumza kuonyesha kwamba katika mambo ambayo yanasikitisha sana katika hii hali ambayo inaendelea ni mkao wa bunge letu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alionyesha kwamba hiki ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, lakini ameonyesha lakini ni chombo ambacho ni kama hakipo kabisa.
Au
Yani hata hieleweki ile title, ile nani anwani yao kwamba chombo hiki ni chombo cha wananchi, haieleweki kinamwakilisha nani, katika hali ambayo wananchi wanatekwa, wanauawa, wanapotezwa, lakini bunge liko kimya kabisa. Na akaonyesha hii ni moja ya sababu kubwa, kwa sababu sauti zitakiwa ziwe mbili kubwa. Kuko na sauti ya wananchi ambao wanapiga sauti, wanapaza sauti wakiwa mtaani, lakini kuko na wananchi wanapaza sauti kwa kupitia jukwaa halali ambalo ni bunge, na wananchi wamepeleka watu kule ambao ndio wale wabunge, lakini wabunge wanaonekana ni kama vile hakuna kitu kabisa. Na akaonyesha hizi ni athari za kuwa na bunge na wabunge ambao wanatokana na uchaguzi ule wa 2020 ambao inahisiwa kabisa ni uchaguzi ambao ni sawa na kwamba kulikuwa hakuna uchaguzi.
Ni ukatishe kidogo Sheponda, samahani, mbona mimi nakumbuka kwamba kuna mbunge mmoja wa Chadema ambaye alitaka kuwasilisha hoja binafsi bungeni, kulitaka bunge lizungumzie suala hili la utekaji na upoteaji wa watu. Hasa nakumbuka nadhani hata kipindi hichi baada ya kifo cha nani cha Mzee Ali Kibao. Kwa hivyo angalau kuna wabunge ambao walisimama, lakini tu ni kweli kwamba kiongozi wa bunge ambaye ni Spika Tulia Ackson alilizima swala hili, hakutaka liendelezwe.
Yeah, katika hizi lawama, kwanza lawama ya kwanza ilikuwa inakwenda kwa spika wa bunge.
Okay.
Lakini lawama za pili ilikuwa ni kwamba ule mshikamano wa bunge katika kudai msukumo wa jambo hilo haukuwepo. Ilitakiwa wabunge wote maana yake. Sasa kule huyu alikuwa ni kiongozi, ni mbunge wa chama cha upinzani Sasa yani msukumo hauwezi kupatikana kwa sababu wabunge wengi wabunge wa Chama cha Mapinduzi.
mmoja tu tena.
Kwa hivyo wasingeweza kuungana, yani kuibana ile serikali yao kwenye swala kama hili. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba ilikuwa hivyo na ni kweli, lakini spika mwenyewe analaumiwa kwenye jambo hili, lakini pia ule mbunge kukosekana ile namna ya kushikamana pamoja ilikuwa ni katika tatizo hili.
Naam.
Tunakwenda katika Mada ya mwisho ilikuwa ni njia za kupata ufumbuzi wa hili tatizo. Sawa.
Naam.
Hii mada nne ilikuwa wananchi sasa wana kongamano wanajadili sasa njia za kutatua tatizo kama hili. Sasa njia zilizopendekezwa pale zilikuwa njia kama nne hivi. Kwanza kabisa ilionekana kilichojitokeza pale kwa ujumla, ilionekana kwamba mtuhumiwa mkubwa kwa viashiria vingi ni serikali yenyewe. Mtuhumiwa mkubwa katika swala hili la utekaji na mauaji ilionekana ni serikali kwa namna mbili. Namna ya kwanza, kama chombo ambacho kina dhamana ya kulinda uhai wa raia kimeshindwa, kwa sababu asilimia ya uzuiaji wa tatizo hili ambayo ilikuwa imezungumzwa pale na yule kamanda wa polisi ya matukio machache sana aliyotolea mfano, yani huwezi ukalinganisha na ukubwa wa ule utekaji. Kwa mfano kwenye ripoti ya Shura ya Maimamu kuna zaidi ya watu 200 wametekwa. Na pia bungeni kumeweza kutolewa ripoti vile vile ya watu wengi ambao wametekwa. Sasa ukiangalia ile idadi ya watu waliotekwa na mifano michache aliyotoa kamanda wa polisi pale, kwa sababu kuangalia jambo kwamba liko sawa sawa liko sawa, tunaangalia katika ile asilimia. Kwa hivyo ukiangalia kile kiwango cha juhudi ambayo imefanywa na polisi kama wanavyosema wao na ule ukubwa wa lile tatizo lenyewe la utekaji, ukisaiti mifano ya watu iwe 10, 20 kwamba polisi wameweza kwa rescue maisha ya hawa watu 20, wakati kuna watu zaidi ya mia ngapi wameuawa. Yani hii ni asilimia ndogo kabisa. Kwa hivyo hii kwanza kushindwa kuzuia ilionekana ni sababu ya kwanza ya kuwa watuhumiwa. Lakini ya pili, jeshi lenyewe la polisi limehusika. Kuna watu ambao wamepotea mikononi mwa jeshi la polisi. Ushahidi huo upo mwingi, watu ambao wamechukuliwa na polisi alafu wakapotea wakiwa mikononi mwa polisi. Sasa na kule nyuma, sababu alizozitoa yule kamanda wa polisi zilikuwa zinaonyesha kama vile yani sababu za kupotea zote zinakwenda uraiani. Maana anaonyesha si watu wametekana wenyewe, si watu wivu wa mapenzi, si watu wamejificha wenyewe. Yani sababu zote alizozitoa kamanda wa polisi zilizokuwa zinarudi kwa raia. Lakini uchambuzi uliofanyika pale ulionekana kwamba sababu nyingi zilikuwa zinakwenda kwa watu kwenye jeshi la watu wa usalama ndio wamehusika, kwa ushahidi mwingi sana wa mazingira. Waliotekwa wengi walikuwa wanasema kabisa kwamba wanaoteka walikuwa wanatamka kwamba sisi waliokwenda kuwateka walikuwa wanajitambulisha kama watu wa usalama, lakini kuna watu ambao wamekwenda kwenye vyombo, wamechukuliwa na vyombo vya usalama na mpaka leo hawajulikani walipo. Lakini pia jeshi au vyombo vya usalama vilikuwa vina haki ya kuwalinda raia na kwa asilimia kubwa vimeshindwa kufanya ule ulinzi. Kwa hivyo mtuhumiwa namba moja alikuwa ni vyombo vya usalama. Pendekezo la pili ilikuwa ni la kuunda tume huru ya uchunguzi, na hili lilipendekezwa na wakili Onesmo Ngurumo katika mkutano ule. Hili ni moja katika mambo ambayo yalipendekezwa kama njia ya kupata ufumbuzi wa hili tatizo. Ingawa lakini kwa upande wa jeshi la polisi hawakuwa tayari. Walionyesha kwamba hakuna sababu za kutegemea kupata ufumbuzi wa tatizo hili kutoka nje ya vile vyombo ambavyo ndio vimeundwa na serikali. Kwa hivyo kimtazamo wao walikuwa wanatazama kwamba jeshi la polisi lina uwezo wa kufanya uchunguzi katika jambo kama hili. Kwa hivyo wenyewe hili watu wa serikali walijibu kuonyesha kwamba hawaoni umuhimu wa kuunda tume huru, kwamba wakajenga hoja kwamba ni lazima waviamini, yani wananchi waviamini vyombo vyao vya usalama, ambayo ilikuwa sasa inagongana na mtazamo wa mkutano mzima, kwa sababu mkutano mzima ulikuwa unaonyesha kwamba wananchi wamepoteza imani na vile vyombo vya usalama na vikionekana kwamba vinatuhumiwa katika jambo kama hili. Kwa hivyo kuwepo na tume huru ilikuwa ni jambo ambalo linaonekana jambo la msingi sana katika hili swala, na walionyesha kwamba katika hoja zao kwamba huko nyuma serikali iliwahi kuunda tume nyingi, lakini zile tume zikawa kwa namna moja au nyingine zinaonekana kwamba hazikuweza kuleta ufumbuzi. Kwa hivyo ni vizuri vikaaminika tu vyombo vya usalama katika kufanya uchunguzi juu ya jambo hili. Jambo la tatu ambalo la tatu ambalo lilipendekezwa katika kupata ufumbuzi Wanasheria wengi, hili liliwasilishwa na jaji mmoja katika majaji pale, alionyesha kwamba kulikuwa kuna umuhimu wa kuanzisha mchakato wa kuangalia uwezekano wa kuzitumia sheria za kimataifa katika kuzuia swala la utekaji na mauaji hapa Tanzania, na kwamba mchakato huo ni vizuri tukaanzisha, na alionyesha kwenye presentation yake sheria nyingi za uzuiaji wa matukio haya katika mataifa mbalimbali na ule ubora wake, na kwa maana hiyo akaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kutunga hizo sheria.
Swali moja hapa, kwani Sheikh Ponda, na nakusudia hasa mahususi kuhusu pendekezo hili la huyu profesa jaji ambaye unamtaja hapa, ni kwamba kwani Tanzania haina sheria mahususi kabisa ambayo inazungumzia utekaji na upotezwaji wa watu kwa nguvu?
Tanzania kuna sheria mkanganyiko nyingi sana Na ambazo inaonekana kwamba ni dhaifu na zingine pengine zinagongana, lakini inaonyesha kwamba haziko specific kwenye swala kama hili.
Naam.
Na hiyo inatokana na mazingira ya taifa letu, kwamba haya mambo ni mambo mageni sana. Haya mambo ya watu kutekwa ni mambo ambayo yasingeweza kuonekana kwenye mfumo wetu wa sheria, kwa sababu sio utamaduni wa Tanzania kutekana. Kwa hivyo ni jambo ambalo ilikuwa ni vigumu kulikuta katika, limewekewa misingi madhubuti katika sheria zetu, ingawaje kuna sheria ambazo zinazokaribiana na kuzuia hilo jambo katika maana hiyo ya utekaji. Kwa hivyo kuna sheria katika mataifa imeonekana, kimataifa imeonekana kuna sheria specific ziko moja kwa moja ambazo zime deal na swala hili la utekaji na mauaji. Kwa hivyo jaji alipendekeza kuonyesha kwamba kulikuwa kuna umuhimu wa kuanzisha mchakato utakaowezesha kupata zile sheria na hatimaye pia kutunga sheria ambayo inawezesha zile sheria kutumika, kwa sababu ndio mfumo ambao unakuwepo sheria za kimataifa. Hata pale mnapoichukua basi lazima pia mtunge sheria nyingine ambayo inawezesha ile sheria kutumika hapa nchini.
Katika jukwaa la kimataifa, Sheikh Ponda, kuna mkataba maalum wa kupinga wa kuwakumbuka watu ambao wamepotezwa kwa nguvu, forced disappearance. Ndio maana kuna siku maalum ya kuwakumbuka watu wa aina hiyo. Je, Tanzania haijaupitisha mkataba huu wa kimataifa?
Imepitishwa mkataba. Ndio maana Inaonekana kwamba kuna wasiwasi huo kwenye kikao cha jana ambacho kwa bahati nzuri kwa na majaji, wanasheria na nini hawakujadili.
Lakini haikutoka sheria.
Kwa mimi napata woga kidogo kutamka kwamba haikutungwa sheria ya kusapoti hiyo sheria.
Mkataba.
Si kusema moja kwa moja, lakini mazingira yanaonekana kwamba kama kitu kama hicho hakipo au kama kipo pengine hakina misingi mizuri inayokiwezesha jambo lile kuweza kufanya kazi.
Asante.
Kwa hivyo kimsingi swali limewekwa namba.
Endelee.
Sasa pendekezo la mwisho ambalo lililotolewa ni lile ambalo nilitoa mimi, ilikuwa ni kupitia sheria za ukandamizaji. Na mimi nilionyesha yani vyovyote itakavyokuwa, yani kama hatukuweza kuangalia, kwa sababu hata wenzetu kule Afrika Kusini walipokuwa wanakandamizwa wale wa Afrika walikuwa wale wakandamizaji walikuwa na sheria, walikuwa wametunga sheria za ukandamizaji. Kwa hivyo ukandamizaji ulikuwa unafanyika kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo. Na hapa kwetu Tanzania, na nimeeleza kwenye mkutano ule kwamba sheria katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi. Kwa hivyo nilitoa mfano wa tume iliyoundwa na mheshimiwa, tume iliyoundwa na Rais Ali Hassan Mwinyi wakati wa tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ambayo ilikuwa ni tume ya Jaji Nyalali, ambayo ilipitia mfumo wa sheria uliopo Tanzania na ikagundua kwamba katika mfumo wa sheria Tanzania kuna sheria nyingi za ukandamizaji. Lakini zile sheria za ukandamizaji zilikuwa ni dhidi ya wananchi. Sasa kwa sababu ilikuwa dhidi ya wananchi, lakini kwa sababu watawala wananufaika nazo, walikataa kuzifuta. Yani hawa watawala tulionao ambao ni watawala weusi wenzetu, watawala ambao wanatawala kwenye serikali huru. Yani kwenye mfumo wa sheria wataalamu wamegundua kwamba kuna sheria hizi zinawakandamiza wananchi, na wataalamu wakapendekeza sheria hizi ifutwe, lakini walikuwa madarakani wakakataa kuzifuta zile sheria. Lakini ikaonyesha katika huo utamaduni tulionao pia zimeendelea kutungwa sheria zingine zinazofanana na zile ambazo zilizokataliwa na Jaji Nyalali. Katika hizo sheria mojawapo ni sheria ya ugaidi. Na nikaonyesha madhara ya sheria ya ugaidi, kwa sababu katika sheria ya ugaidi iko juu zaidi, maanake kuna vifungu vinaonyesha kwamba hata kama itatokea yani mtuhumiwa amefikishwa mahakamani na ikawa katika mwenendo wa shauri kuna sheria nyingine yote ile ambayo inaonekana kwamba Hii inamtoa kwenye tuhuma yule mtuhumiwa. Ile sheria ya ugaidi inasema kwamba ile sheria haitazingatiwa, yaani ile itawekwa pembeni, itachukua sheria hii ya ugaidi. Kwa maana nyingine, hii sheria ya ugaidi iko juu hata juu ya katiba, maana inasema wazi kabisa kwamba hakuna sheria nyingine yote pale panapotokea mchuano wa sheria, basi sheria itakayochukuliwa itakuwa ni ile sheria dhidi ya ugaidi. Lakini huko nyuma kuna wakati jaji alipokuwa anazungumza katika presentation yake alionyesha jinsi ambavyo vyombo vya dola imefika mahala kwamba yeye alitumia lugha kwamba vyombo vya dola kama jeshi la polisi imefika mahali vimekuwa kama vile ni Yesu. Yaani wanaweza wakafika mahala wakasema, unajua nyinyi mnataka kufanya uhalifu fulani, kwa hivyo sisi tunazuia msifanye ule uhalifu. Yani kwa mfano kama vile kwenye maandamano wanasema sisi hatuwezi kuwaruhusu mfanye kwa sababu mnataka kufanya kuleta vurugu. Sasa alitoa mfano akasema, yani jeshi letu la polisi au vyombo vyetu vya usalama vimefika mahala kwamba vimejifanya kama vyenyewe ni Yesu, kwa sababu yeye kwa mujibu wa mfano aliweka kutolea ni huo maana yake. Sasa hii alizungumza yule jaji, huku imewekwa kwenye sheria kabisa, kwamba kwenye sheria ile ya ugaidi ipo kabisa kwamba anaruhusiwa hivyo kukufikiria tu kwamba wewe ni gaidi, afu akachukua hatua. Kwa hivyo mimi nilipendekeza kwamba ni lazima tuanzishe mchakato wa kupitia sheria kandamizi, kwa sababu hawa wanaokandamiza watu kwa mujibu wa sheria, yani zipo sheria zinazoruhusu kufanya hivyo. Nikatoa mfano kwamba sheria iliyopo, sheria hii ya ugaidi inaruhusu polisi anaweza akamtesa mtu. Polisi anaweza wakati wa upelelezi anaruhusiwa kutumia nguvu ambayo inaitwa nguvu, wanasema nguvu inayotakikana, ndio lugha iliyotumika. Hiyo nguvu inayotakikana haieleweki ni nguvu gani. Sasa akitumia nguvu inayotakikana akimjeruhi, sheria inasema wazi kwamba hatoshtakiwa kwa kumjeruhi. Lakini pia ikifika mahali akitumia nguvu inayotakikana akimuua, sheria inatamka wazi kwamba yani yule mtu hatoshtakiwa kwa mauaji. Kwa hivyo sheria unaiona imeruhusu kabisa kwamba kutesa, imeruhusu kujeruhi kwa vyombo vya dola, imeruhusu mpaka kuua. Sasa hizi sheria kama zipo, hamwezi kuzungumzia tena usalama wa raia. Kwa sababu sheria imeruhusu. Na haiwezekani nchi ambayo iko huru itunge sheria inayoruhusu mauaji. Na hii inazungumza kwenye swala la mauaji, lakini wanaruhusiwa pia, yani kwa kufikiria kwamba wewe inawezekana unatumia mali yako katika mambo ya kusaidia ugaidi, wakikufikiria basi wanakutangaza ni gaidi, afu wanachukua mali zako. Na sheria inasema wazi kwamba yani wakifanya hivyo hawatashtakiwa kwa kosa la upotevu wa mali na kadhalika. Na waziri anaruhusiwa kutunga kanuni za kuitumia ile mali yako iliyochukuliwa na polisi. Kwa maana anaweza katunga kanuni kwamba mali yako igawanywe kwenye idara mbalimbali za serikali, ikagawanywa na huwezi yeah. Kwa hivyo haya ni maeneo ambayo tulioyachukulia kwamba ni kama njia ya kuweza kupata ufumbuzi wa hali ambayo inaendelea hapa nchini kwetu Tanzania katika mkutano ule wa jana wa TLS.
Naam, asante Sheikh Ponda kwa kutupa recap, kufafanulia mkutano huu ambao bila shaka hatuwezi kupuuzia umuhimu wake, ni muhimu sana kabisa. Nilimsikia mara moja Mombo Kusi, wa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, akisema kwamba kitu kimoja muhimu ni kwamba ni watu kuzungumza. Kutokezea tatizo, jambo la mwanzo kabisa ni kukiri kwamba tatizo lipo. Ukikiri tatizo lipo, maana yake umeshafuata sehemu kubwa ya jawabu. Inabakia sasa kinachofuata hapo ni utekelezaji. Na kuhudhuria kwa wawakilishi wa serikali kwenye kongamano hili, licha ya kwamba limetangazwa jina lake na hali ya nchi ambavyo inakwenda, bado wakahudhuria na wakatoa kauli, inaonyesha kwamba kuna aina fulani pengine ya kukiri kwamba tuna tatizo. Sasa maana ni definition ya tatizo hili kwamba au fasili yake, nani mhusika na vitu kama ambavyo kama tumesema kwamba tunataka masuala ya uchunguzaji. Lakini swala la mwisho kabisa kabla sija kuruhusu tufunge kipindi cha leo ni hili. Kwa mtazamo wako, Habibi Sheikh Ponda, baada ya kufuatilia na kwa pale ukaona na kadha wa kadha, je, imani ya watu wa tabaka, maanake hawa watu wa tabaka la kati tunawaita, sio watu wa vijijini wala watu ambao mitaani huko, ni wasomi, ni watu wa tabaka ambalo tuseme kidogo wao minal aali, sio watu wa kawaida. Imani yao kwa mfumo wa usalama wa nchi ikoje? Wanauamini au hawauamini?
Mpaka sasa hakuna tabaka lolote Katika matabaka yote, ukiacha tabaka hili la juu ambalo lina imani na usalama wa taifa, hakuna kabisa. Sisi ndio viongozi wa kijamii, tunaishi mtaani, tunaishi na watu na tunaiona ya watu. Watu wana mashaka. Hata kwenye mkutano wa jana watu wengi wameeleza jinsi ambavyo wanapotembea barabarani mtu anakuwa ana wasiwasi. Hata mwenyewe nani, nafikiri ni rais ameeleza wazi kwamba yani wakati unapotembea ukifuatwa na gari tu, yani gari ikikufuata kwa mwendo mrefu kidogo, unajiuliza mara mbili mara tatu, hii gari vipi? Imekuwa yani hiyo ndo hali kwa ujumla. Mtu yote yule barabarani ukifuatana na mtu muda mrefu, gari ya kufuata na hivi na nini, unakuwa na mashaka makubwa sana. Usalama katika jamii haupo kabisa, yani mashaka ni makubwa, kwa sababu hakuna hatua ambayo mpya Imechukuliwa ambayo hatua hiyo wanaweza kusema sasa inaonekana, especially kwa mfano ukizingatia zile hotuba zinazotolewa na viongozi wa dola, kwa sababu hotuba zote zilizotolewa na viongozi wa dola yani zimeonyesha kwamba watu wananchi wasione tatizo hili kutekwa.
Imechukuliwa. Ndio.
Hii ni hali ya kawaida duniani.
Normalization.
Yani kwamba hii ni hali ya kawaida duniani, inafanyika sehemu nyingi tu duniani. Unaona, yani kuna maeneo chungu mzima. Hata yule kamanda wa polisi alipozungumza jana alikuwa anaonyesha kwamba hata haya mataifa makubwa pia hii hali ipo. Haya mataifa makubwa hiyo hali inawashinda pia. Jana mkutano wa jana imejitokeza. Kwa hivyo hii hali ya kwamba viongozi wa dola yani kutokuonyesha kwamba hili ni tatizo kubwa na kwamba kuna mpango mkubwa, kuna mkakati, na ikaonekana at least, kwa sababu haiwezekani katika nchi inafika watu wanatekwa mpaka 200 hakuna uwajibikaji. Yani watu wamefika mahala wanatekwa watu mpaka wanafika watu 200, si ndio? Watu 300, hakuna uwajibikaji. Yani hakuna kiongozi wa dola aliondolewa madarakani. Rais aliondoka madarakani katika awamu iliyopita, Rais John Pombe Magufuli anahusika, yani analaumiwa kwa mauaji yale ya viroba kwa namna moja au nyingine, yani hawezi kuepuka kwamba yale mauaji yamefanyika wakati wa awamu yake, awamu ya tano, watu wameuawa wengi, wakanatupwa kwenye viroba, yale yalitumiwa moja kwa moja. Lakini kuna mauaji yaliyojitokeza katika awamu yake ambayo yalikuwa sio ya moja kwa moja, yale ya namna yalikuwa ni mauaji kama vile ya ushirikina. Yaliwahi kutokea mauaji ya namna hiyo ya watu kutekwa, nafikiri ni Mbeya, kitu kama hicho. Katika yale ambayo hayakuwa yanaonekana kwamba serikali ingeweza kulaumiwa kwa sababu yalikuwa yako open moja kwa moja, Rais Magufuli alichukua hatua kubwa sana. Alimfukuza RPC moja kwa moja kwa muda mfupi kabisa, na akamfukuza msaidizi OCD mbele ya mkutano. Sasa ule msimamo ndio msimamo ambao ulitakiwa uonekane kwenye matukio haya. Maana wale watu ambao waliwafukuza wale nani Rais Magufuli, sio kwamba ndio wale nani RPC pamoja na OCD, sio kwamba ndio walioua moja kwa moja, palikuwa hakuna ushahidi, lakini kwa ni uwajibikaji. Vile ndivyo ambavyo wananchi walitarajia. Sasa uwezekani wewe una vyombo vya, haiwezekani kuna vyombo vya dola kama hivi vilivyopo sasa hivi, si ndio? Watu wanatekwa watu 50, watu 60, watu 100, 200. Waziri wa mambo ndani yuko pale, inaonekana kwamba ni jambo la kawaida tu, anafanya kazi vizuri. IGP yuko pale, inaonekana jambo la kawaida, anafanya kazi vizuri. Hawa wananchi watapataje amani? Hawatapata amani kwa sababu hawaoni mkakati wa serikali, hawaoni seriousness ya serikali katika swala hilo. Kwa hivyo swali lako kwamba wananchi wamepata matumaini ya kuondokewa na hofu, hakuna hata kidogo. Watu wana hofu kubwa katika jamii yetu mpaka leo ya kutekwa. Ndio kama tunavyoona tu hapa juzi hapa, na kama ulimsikia vizuri mzazi ambaye ametekwa na nini kijana wake Zanzibar kule, kachukuliwa na vyombo, kachukuliwa na watu ambao wanasemekana vyombo dola, kauawa. Umemsikia wito wake? Wito wake anaupeleka kwa rais, anasema Mheshimiwa Rais, tusaidieni, maana watu wanalia. Yaani kwaje hiyo kwenye nchi ina system, ina uongozi, ina ngazi mbalimbali, ina waziri wa mambo ya ndani, ina vyombo vya usalama. Wananchi wamefika mahali mpaka wanapoteza imani na hao watu wote hao, wanamlilia rais, rais tusaidie, rais tusaidie. Na kelele hiyo inakwenda kwa rais pia haina matumaini, haina majibu. Hofu itaondokaje? Haiwezi kuondoka hofu, isipokuwa sana ya watu wanafika mahali wanapoteza imani na hiyo serikali yenyewe. Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Washamonda, asante sana kabisa. Naomba tumalizie kwa analogy, tuseme kwa mfano ambao Umemtaja hapa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika Mwabukusi aliposema kwamba jinsi ambavyo yeye mwenyewe ana wasiwasi. Nakumbuka katika hotuba yake nilipata kipande kile kilituma katika mtandao katika WhatsApp akisema kwamba akiondoka asubuhi huangalia watoto wake mara mbili tatu, kwa sababu hajui kama itakuwa ndo mara yake ya mwisho kuwaona au la. La hawla quwwata illa billah. Ni hatari kubwa sana.
Hiyo sasa kumbuka kwamba yani mtu kama huyu ni mtu ambaye unaweza kusema ni mtu maarufu, si ndio? Kiongozi yani. Niambie hiyo hali inakuwaje kwa mtu wa kawaida? Mtu wa kawaida ina maana kwamba ndio hofu ni kubwa kupita maelezo. Kwa hivyo tatizo ni kubwa kwa kweli.
Asante Sheikh Ponda, bila shaka siwezi kukushukuru vya kutosha kwa namna ambavyo unajitolea kutupatia maarifa yako na uchambuzi wako na pia kujenga ufahamu kwa watu wetu, watazamaji na wasikilizaji, na hata nje ya nchi yetu kuhusu kile ambacho kinajiri na kile ambacho kinapaswa kufanyika. Bila shaka siku zote ikiwa tunazungumza, hatunyamazi kimya, tunasaidia kusogeza mambo kutoka kubaya kwenda kuzuri, kutoka hali ambayo hairidhishi na hali ambayo inaridhisha, na pengine hili litafanyika siku moja na itakuwa ndio salama ya watu wetu, mimi na wewe pia tukiwa, bila shaka, manake hakuna ambaye hali ikiwa hivi anaweza kujihakikishia usalama wake, hakuna hata mmoja. Allah azidi kuhifadhi, na inshallah wiki ijayo ikiwa hapatajiri jingine la kulichambua kama hiyo katikati yake, tutarudi kwenye kuangalia sheria yetu ya ugaidi, mahususi kabisa nukta yetu ambayo tumeweka kiporo ni ugaidi na ubeberu wa Marekani. Vipi sheria ya ugaidi ya Tanzania imeathiriwa na ubeberu wa taifa liambiwalo ni kubwa la kijeshi ulimwenguni la Marekani? Asante sana Sheikh Ponda.
Asante sana. Asante, nashukuru sana na pia nakutakia kila la kheri inshallah.